Karibu tena mwanafamilia wa Binti Awadhi YouTube channel. Assalamu alaikum, mambo vipi? Ninatumaini utakuwa uko poa. Na leo hii tuongelee swala zima la viungo jikoni. Ni viungo gani muhimu unatakiwa kuwa navyo jikoni? Viungo vyote ni muhimu, lakini kuna viungo ambavyo ni lazima uwe navyo jikoni. Na viungo vipo aina nyingi sana. Vipo viungo zaidi hata ya 100 tofauti tofauti. Na katika upishi tunatumia viungo kutokana na pishi husika. Tunatumia viungo ili kupata ladha fulani katika chakula. Na sio vizuri sana kutumia viungo vingi sana kiasi cha kupoteza ladha halisi ya chakula. Unapotumia viungo, tumia kwa kiasi kidogo. Unaweza kuweka hata aina zaidi ya 10 ya viungo katika pishi moja, lakini vote vikiwa katika uwiano sahihi. Yaani uhakikishe ya kwamba unapotaka kutumia viungo zaidi ya 10 katika pishi moja, hakikisha ya kwamba vipimo vyako vinakuwa sahihi. Maana vipimo vikizidi, ina maana utapoteza ile ladha ya chakula. Na unapotaka kununua viungo, viungo vinapatikana madukani au sokoni. Na hakuna kiungo ambacho ni kizuri ama ni kibaya. Uzuri wa kiungo unatokana na mlaji ama mpishi au upishi wako, yani jinsi wewe unavyopika. Na tutaangalia baadhi ya hivyo viungo ambavyo unatakiwa kuwa navyo jikoni kwako ni vipi. Kuna masala. Masala ni mchanganyiko wa viungo kwa ajili ya pishi fulani maalum. Kuna beef masala ambayo hii ni kwa ajili ya nyama. Kuna chicken masala ambayo ni kwa ajili ya kuku. Na pia kuna fish masala ambayo ni kwa ajili ya samaki. Kuna pilau masala, kuna biriani masala, kuna BBQ masala, hii ni kwa ajili ya choma choma, yani nyama choma, kuku choma, samaki choma. Na pia kuna garam masala. Hii garam masala pia unaweza ukaitumia kwa pishi lolote. Yaani garam masala unaweza kutumia kwenye kila pishi linalohitaji masala. Kwa hiyo ina maana kama utanunua garam masala, haina haja ya kununua hizi zingine zote. Au kama utaweza kununua zote pia ni sawa. Kwa hiyo hivi ni viungo ambavyo unatakiwa uwe navyo jikoni kwako, yani visikosekane jikoni kwako. Uwe na masala. Na nyingine, viungo vingine ambavyo unatakiwa kuwa navyo ni iliki. Unatakiwa uwe na iliki jikoni kwako, uwe na mdalasini, uwe na pilipili manga, uwe na binzari manjano, uwe na karafuu, uwe na bizari nyembamba, uwe na paprika, uwe na pilipili ya unga. Pilipili ya unga sio lazima sana kama wewe sio mtumiaji. Na pia uhakikishe jikoni kwako pia haukosi kitunguu swaumu. Kwa hiyo hivi ni viungo muhimu sana kuwa navyo jikoni kwako. Yaani hivi ni viungo vya haraka sana na ni vya muhimu sana kuwa navyo. Viungo vipo vingi sana, lakini hivi ni baadhi ya viungo muhimu sana ambavyo hutakiwi kukosa jikoni kwako. Kama nilivyoeleza hapo mwanzo kwamba viungo vipo zaidi ya 100. Kwa hiyo hivi ndio muhimu sana unavyotakiwa kuwa navyo jikoni kwako. Na licha tu ya kwamba ni viungo, pia kuna baadhi ya viungo hapa tunaona kabisa ni tiba pia, kama kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu kina tiba yake pia, licha ya kwamba ni kiungo katika upishi, lakini pia kina tiba yake. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo huwezi kukosa jikoni kwako. Yaani viungo ambavyo hutakiwi kukosa jikoni kwako, hivi ni muhimu sana. Na kama unavyoona katika video yetu, hapa kuna aina nyingi sana ya viungo. Aina ya viungo tulivyo nazo hapa ni nyingi sana. Lakini hivyo nilivyokueleza Nimekutajia ndio muhimu zaidi. Kama ukiangalia hapa nina binzari ya manjano, na hii hapa ni pilipili manga, na hii hapa ni binzari yenye mchanganyiko ya spices mbalimbali, na hii hapa ni iliki, na hivi vyote ni za unga. Hapa kuna mdalasini pia wa unga, hapa kuna pilipili, na hapa kuna paprika, na hii hapa ni karafuu. I hope utakuwa umejifunza kitu. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi. Bye bye.